Wapendwa katika Kristu, wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, kalumna na kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Katonda mulungi obude bwona. Leo ni sherehe ya Yesu Kristo mfalume, Yesu Kristo mtawala. Si mfalume tu, ni mfalume wa wafalume. Wazo letu la leo, tawala. Mwambie jirani yako tawala. Mwambie tena tawala. Leo tunaposherekea sikukuu ya Yesu Kristo mfalume, sikukuu hii iliwekwa na Papa Pio wa 11 mwaka 1925. Siku hizi tunapoongelea mambo ya wafalume, vijana wayafahamu vizuri. Huku Bukoba tulikuwa na wafalume tunawaita abakama, na tulikuwa na methali nyingi zinazohusu wakama au wafalume. Methali mojawapo ilikuwa inasema omukama ntome eteramugobire, yaani mfalume mkama ni ngumi inampiga aliye karibu. Sasa kupiga huku kuna maana nzuri, inampatia aliye karibu, inamfadhili aliye karibu. Kwa hiyo mfalme ni ngumi inampiga aliye karibu, na Yesu Kristo ni mfalme, atakupiga ukiwa karibu. Wanasema Waswahili, kofi la mpenzi haliumizi. Mi leo naweza nikasema ngumi ya mfalme haiumizi. Lakini tuna methali nyingine ya Kiswahili inasema ya Kiaya, omkama wa kaze takachwa. Omkama wa kaze takachwa, yaani mfalme wa kilema ahachi. Kwa hiyo tuko wafalume wa matendo yetu, tuko wafalume wa matendo yetu. Omukama tagaba tagira bairu ba kutuma, mfalme ambaye atoi ana watumishi wa kutuma. Kwa hiyo mfalme anatoa, na Yesu Kristo ni mfalme anatoa. Ndio maana mikono yake msalabani iko hivi, mikono yake haikukunja ngumi, yeye anyimi, mikono yake iko wazi, anamkaribisha mtu. Ni mfalme anayetoa. Naomba tumpigie makofi. Kuna mambo mengi ya kutawala na ambayo Yesu Kristo mfalme alitawala. Kwanza, tawala uso wako. Mwambie jirani yako, tawala uso wako, tawala uso wako. Mtakatifu Francis wa Asizi alisema, tazama yako iwe ya kirafiki. Tazama yako iwe ya kirafiki. Unapomtazama mtu mtazame kirafiki, lakini kuna tazama ya chuki, kuna tazama ya usuda, kuna tazama ya kutopenda. Mtakatifu anasema tazama yako iwe ya kirafiki, angalia yako iwe ya kirafiki, chungulia yako iwe ya kirafiki. Mtakatifu Francis wa Asizi, na naongelea maneno yake sasa, anasema sio sahihi mtu anapokuwa katika huduma ya Mungu kuwa na uso wa huzuni au jicho lisilo la kirafiki. Kwa hiyo maana nasema tazama yako iwe ya kirafiki, angalia yako iwe ya kirafiki. Yaani uso wako usiwe na huzuni, usivae uso wa huzuni. Kuna wakati mmoja nilikuwa nahubiri siku kama hii, mtu alikuwa ameingia ndani ya mwili wangu, nahubiri, na kwa kawaida nahubiri kwa bashasha, kwa furaha, kwa kuchangamka. Sasa yule mtu ananitafuna, lakini nikajua niko natoa huduma ya kimungu, niko nahubiri, lazima nionyeshe furaha. Lakini yule jamaa ananizunguka, anatafuta ngozi laini laini ndio anazishughulikia. Mapo hapo na kaza mahubiri, nachekesha watu, nawatia faraja, lakini mimi huyu jamaa anitii faraja. Ilipofika wakati wa kutoa sadaka, nikapata muda, nikaenda huku sakristia nikamshughulikia. Lakini wakati natoa huduma, uso wangu ulikuwa wa furaha, tazama yangu ilikuwa ya kirafiki, ongea yangu nilikuwa natawala uso wangu. Kwa hiyo tawala uso. Kama huko unafanya mambo ya serikali, tawala uso wako. Uenda nyumbani kuna shida.
Usikae na huzuni, uko kazini. Ndio professionalism. Huko nyuma kuna shida, lakini upo kazini, inabidi uoneshe uso wa tabasamu. Kuna aliyesema watu waliofanikiwa wana mambo mawili usoni, ukimya na tabasamu. Tabasamu ili kutatua matatizo. Matatizo mengine yapo tabasamu. Unajua kesho litapita, nalo hilo litapita. Toa tabasamu. Lakini funga mdomo ili kuepa matatizo. Unajua kuna matatizo tunayapata kwa sababu ya mdomo. Wengine wanasema ni fulani aliniambia, wanakukaba. Kwa nini ulilisema? Kuna nyakati mbili za kufumba mdomo, unapoogelea na unapokuwa na hasira. Unapoogelea na unapokuwa na hasira, tawala uso wako. Mwambie jirani, tawala uso wako. Unajua, ndio maana tunasoma katika Biblia Yesu alikaza uso gumegume kuelekea Yerusalemu. Uso gume gume. Utauawa huko, lakini unaenda uso gumegume. Unaingia mwamba, unaingia jasiri, uso gumegume, kaza uso. Unafika mtihani, yani hofu inaonekana kwenye uso. Kaza uso. Uso gume gume. Tawala uso wako, tawala uso wako, tawala uso wako. Unajua kuna wasichana wazuri wanashindwa hata mtu kuwachumbia. Vijana wanashindwa kutawala uso, ni aibu tu. Yaani kumwambia bwana nakuchumbia na kupenda, hamna. Tawala uso, tawala uso, uso gumegume, uso gumegume. Toa hoja, toa ombi, uso gume gume. Ulipobatizwa ulifanya mtawala. Kwa ubatizo tumekuwa wafalme, kwa ubatizo tumekuwa manabii, kwa ubatizo tumekuwa makuhani, kwa ubatizo tumekuwa mapadri. Kuna upadri wa watu wote na kuna upadri wa daraja. Upadri wa daraja ni wangu, lakini niwe ni padri usiye na daraja. Mwambie jirani yako, wewe ni padri usiye na daraja. Tawala masikio yako. Bwana wetu Yesu Kristo, soma Luka sura ya 2 mstari wa 46, akiwasikiliza na kuwauliza. Sisi tunapobatiza mtoto tunampaka, tunafanya ishara ya msalaba kwenye mdomo, agambe atagambisibwa, yani aongee lakini asizidishe katika kuongea. Alafu tunafanya ishara ya msalaba kwenye sikio, tunasema efata, funguka, sikio lifunguke, asikilize, aulile ataulilikana, yani asikilize kilichosemwa. Kuna mama mmoja walimwambia mume wako ameuawa na kiboko. Akasema hey, nilisema atamuua kiboko, si ni mwindaji, nilisema atamuua. Akasema hapana, mume wako ameuawa na kiboko. Akasema hey, najua yeye ni mwindaji mzuri, nilisema atamuua kiboko. Tawala masikio yako, tawala masikio yako. Kabla ya amri za Mungu katika Biblia yameandikwa maneno haya: sikia e Israeli, sikia e Israeli. Amri zote zimetanguliwa na amri ya kusikiliza, sikia e Israeli. Na Bikira Maria walipokuwa wana divai, akamwendea Yesu akasema hawana divai, na akawaendea watumishi akasema lolote atakalowaambieni fanyeni, kwa maana msikilizeni. Kusikiliza kuna faida nne. Kunamsaidia mtu kufunguka. Mtu ukimsikiliza anafunguka, anakuambia yote, anamwaga yote, anatoa hisia. Tunaita kwa Kiingereza emotional ventilation. Emotional ventilation. Naomba turudie emotional ventilation. Tunaita kwa neno gumu lingine bombastic yanga grandiloquent word, tunaita catharsis. Catharsis. Naomba turudie catharsis. Catharsis. Yaani mtu anapotoa hisia yake ni kama anatoa nyongo, inaitwa emotional ventilation. Ni kama madirisha ya kutolea hewa chafu.
Ukimsikiliza mtu anafunguka, lakini kunamsaidia mtu kujifunza. Mimi ninapoongea sijifunzi lolote, nyie mnaponisikiliza mnajifunza. Kumbe kusikiliza kunasaidia kujifunza, lakini kumsikiliza mteja anarudi tena, ukimsikiliza anarudi tena, lakini kunaboresha mahusiano. Watu wengine mahusiano yameenda ndivyo sivyo kwa sababu hawasikilizani. Sikio ni barabara ya kuelekea moyoni. Ukichora sikio langu hili moja, ukachukua na hili ukalichora pamoja, yanatengeneza alama ya moyo. Masikio haya ukiyachora ukayaleta pamoja, yanatengeneza alama ya moyo, yanatengeneza moyo. Barabara ya kwenda kwenye moyo wa mtu ni kumsikiliza. Lakini kuna watu ambao wasikilizi katika maisha. Kuna msichana mmoja alienda Marekani kusoma somo la biochemistry. Sasa akagundua dawa ya kupunguza umri, yaani mtu anaonekana umri kidogo narudi nyuma miaka 5. Akaona miaka aliyoenda kusoma kule Marekani wazazi wake atakuta wamezeeka, akawatumia ile dawa kwamba ni tone moja kwenye chai inatosha, unarudi nyuma miaka 5. Sasa kurudi, yule aliyepeleka dawa akatoa maelezo, ila baba hakusikiliza. Mama aliporudi akakuta mama umri umeenda chini, yuko young, akafurahi sana. Lakini akashangaa mama amekuwa young, amezaa tena, alikuwa amefika umri wa kutozaa, amebeba katoto ka kiume. Akauliza, mama umembeba nani? Akasema si baba yako kutosikiliza. Akuweka tone moja, aliweka dawa yote. Sasa kamekuwa katoto ka baby. Mwambie jirani yako, wanaume msikilize.